Saa chache tu baada ya hakimu wa mahakama ya Milimani Douglas Ogoti kutoa uamuzi kuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko na washukiwa 16 wazuiliwe hadi hapo kesho kujua iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Leo asubuhi gavana huyo alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta kufuatia agizo la mahakama. Mahakama iliamuru afanyiwe uchunguzi na daktari wa magereza huku daktari wake akishuhudia kabla ya kupelekwa hospitalini. Kulingana na upekuzi wetu, Sonko amelazwa katika chumba cha kuwalaza wagonjwa kibinafsi sehemu ya 10 ba wadi 7 ya watu mashuhuri almaarufu VIP. Katika wadi hiyo kuna ulinzi mkali kutoka kwa maafisa wa magereza, hali kadhalika maafisa wa polisi wasio na magwanda rasmi. Watu wa familia ya Sonko, mawakili wake na marafiki wa karibu wanaruhusiwa kumtembelea ila baada ya idhini ya Sonko. Mshauri wake wa kisiasa Onchari Oyieyo anadai mahasimu wa kisiasa wa gavana Sonko ndio waliomchongea.
The kind of handling the governor was subjected to, obviously we all know he suffered. There is a suspicion he may have suffered from broken ribs and is undergoing medical examination.
Iwapo atapewa dhamana hapo kesho na kufanikiwa kulipa, duru zinaarifu huenda akatiwa nguvuni tena na kupelekwa hadi mahakama ya Voi kujibu mashtaka ya kuzua vurugu wakati akikamatwa Voi na kumuumiza afisa wa polisi. Hayo yanajiri huku seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akiwaomba wakazi wa Nairobi kuwa na subra huku mahakama ikitekeleza wajibu wake.
It would be prudent for a further interpretation by Justice Mumbi Ngugi or by the Constitutional Court. What ultimately we want is a stable Nairobi.
But Mike Sonko can appoint today up to tomorrow before the ruling of Honorable Ogoti. He has the power still as a governor to nominate, because the terms of not accessing the office have not been spelled out.
Kibarua ni hapo kesho ambapo hakimu wa mahakama ya Milimani Douglas Ogoti anatarajiwa kutoa uamuzi iwapo Sonko ataachiliwa kwa dhamana au la. Lenox Sengre, Runinga ya K24, Nairobi.